Kitu ambacho kinaleta raha zaidi kuelekea mchezo wa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kwa Simba Sports Club pamoja na Al Masry ni wenyeji wa Simba Sports Club, ambapo Simba atakuwepo nyumbani pale Lupaso, Dar es Salaam. Leo kwenye gazeti la Mwana Sports wameandika hesabu za Simba kuelekea mchezo wa Al Masry. Refa amepewa refa wa penalty na kadi nyekundu. Ni refa gani huyu? Kuna mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya CS Constantine pale nchini Algeria. Mnyama Simba alikufa mabao 2-0. Huyo refa ndio alichezesha mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine, ambapo mnyama Simba aliwahi kupata bao la kwanza kupitia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na vijana wakaja nyuma wakasawazisha na kuongeza bao la pili kwa makosa ya Che Malone Fondoh kwenye huo mchezo wa ugenini. Mnyama Simba kafa 2-1 kwenye hatua ya makundi hapa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba yuko kundi A dhidi ya CS Constantine Bravo do Maquis ya Angola na CS Sfaxien ya nchini Algeria. Kitu ambacho ni kizuri na bora zaidi anatakiwa ukitambue ni maandalizi na mambo makubwa ambayo Simba atayafanya kuelekea mchezo huo, na pia kocha Paul Davis na benchi la ufundi lote kupitia kwa msemaji Ahmed Ali amezungumza. Wapenzi na mashabiki, ondoeni hofu; wanachama, ondoeni shaka, wasiwasi zote ondoeni, tupeni kule, kwa sababu Simba Sports ina historia kubwa kabisa. Nikumbushe michezo ya nyuma ya Simba ambayo ilifanya maamuzi makubwa katika msimu wa 2023 2024, mnyama Simba alikipiga dhidi ya Horoya pale kwa Mkapa Dar es Salaam, na mnyama Simba kuibuka na mabao 7-0. Ilikuwa chini ya mtu mzima Robertinho kwenye klabu bingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba alihitaji kufuzu kuelekea robo finali, akaamua kushinda bao 6-0. Mchezo wa mwaka jana 2023 2024 kwenye dimba Lupaso Dar es Salaam chini ya kocha Abdelhak Benchikha, mnyama Simba alishinda bao 6-0. Yes, na Chama alifanya mambo makubwa kabisa. Lakini pia mchezo mwingine wa maamuzi wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, mnyama Simba alifanya makubwa kupitia kwa Willy Somba Onana, mnyama Simba kuibuka na mabao 2-0. Yes, mchezo mwingine wa Simba ambao alifanya makubwa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam ni mchezo wa Al Ahli Tripoli ya Mabululu, ambapo mnyama Simba alihitaji kufuzu kuelekea hatua ya makundi, mchezo ambao ulikuwa ni ya raundi kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, na mnyama Simba kuibuka na ushindi bao 3-1, Mabululu hoi, na Simba kufuzu kuelekea hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa ni wa maamuzi ulikuwa ni mchezo wa CS Constantine, ambao mnyama Simba alihitaji kuongoza kundi dhidi ya CS Constantine, na mnyama Simba kuibuka na ushindi bao 2-0 pale kwa Mkapa Dar es Salaam, ili hali mnyama Simba kuwa na mashabiki kiwanjani. Kwa hiyo mashabiki ondoeni hofu. Kwa historia hiyo fupi, mnyama Simba ana historia kubwa kabisa ya kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Al Masry pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Hii ni Nteze Media, muda utakuwa na wewe kwa sababu wewe ni mtu bora, mtoto wa damu kabisa, na hii sauti ni ya Nteze Junior. Pita kwenye page ya Nteze Media TZ kwa sababu tunasema Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Tumekuja na moto wa hali ya juu leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, siku 5 tu zimesalia kuelekea mchezo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 pale kwa Mkapa Dar es Salaam, Simba dhidi ya Al Masry saa 10 kamili jioni.